Haki, mbona watu wengine wanatakanga kuweka watu wengine kwa matata? Why? Hiyo inawasaidia na nini? Just for views and likes ama nini? Ni kutrend tu, mtu anatakanga kutrend. I want you people to listen to this clip ya Oga Obinna, muniambie like is this fair? Is this fair? Muniambie nyinyi wenyewe.
Pov, useless things I got my child.
What's up, everybody? Ogadi Top, Ogadi Top. So I've just seen this video. Actually, my lawyer is the one who has sent it to me on WhatsApp. Ameuliza tukanyage ushingo. And I've just seen it now and asked the cap over here what to do. And Liro nako hapa, Liro hajui ni nini. Liro ananiambia ni nini, niambia nakuonyesha. So I've told my lawyer I want to post it first. And then I ask Kenyans, what should I do? Because now this I can do two things. One, I can ignore, or two, I can respond. Okay. Ignoring normally has two downsides. It has its advantages and its disadvantages. Normally when you ignore, when people allege things about the brand, the person, well, but the brand, the brand is what pays bills and takes care of employees. And then there are people who believe a lot of BS that they see on social media that are not even the truth. People just see things and people buy that shit. So normally if we ignore, there are people who believe it and it can mess up with your bread. And then also normally when you ignore, other people who also have other malicious intentions will come and just post things about you. And they'll know, there's no consequence and nini. So that's what normally happens. And sometimes you ignore and with time it goes away. But now, even if it goes away, people, huyo tena mtu anaweza kama jaribu, because I've noticed alipost ya kwanza na haikuenda, then akapost ya pili.
Pov, useless things I got my child.
Okay. So ya pili ndio kidogo imepata ma comments and everything. And I'm just thinking, okay, what to do, what to do? Because hata tukimwangalia sasa niko surely sasa, hey. Because when the consequences come, now that child now will now have to suffer for no reason. Because at some point pia nimeona kuna place hapo alipost ati sijui baba mtoto alikufa ama hakukufa, yani a lot of things. And I'm just thinking, why do people risk? Why do we play with fire, man? I don't know. Sijui akue funzo. Then also normally, if you react, the underdog always wins. You'll always see, even if I react right now and she faces the full arm of the law for the consequences of that mistake, utaona tu, oh, Obinna we ni mbaya, oh, kwani hujui jokes, oh. And I'm always thinking, why do people joke with other people's lives and careers, and then when the consequences come, now the person who was being maligned is now normally the bad one? Why does that happen? Like, utaona tu, it'll just be like, oh, kwani surely sasa umereact, sasa ni kitu ya kureact nini? And you're just thinking, and if you look at, if my name is mentioned, you'll see all the eyes it's gotten to. If that video has been played over 42,000 times, that's 42,000 people. Do you know how many 42,000 people are that have sat down and they started thinking, what if, what if? And then also people normally just wait for the bad news. Now that is what people want to celebrate. People will sit down and say, yes, ni kama, hey, by the way, inaweza kuwa ni mtoto wake, inaweza kuwa. People always have that thing. It's a very complicated thing because people don't like the good news. They want the negative news, then they want to make the negative news trend. Like if today something nice just happens, they're not going to talk about it. Yeah, like now we're building a house for Badman. I'm building a house for Badman. They're not talking about it. We're just from looking, visiting Steve, Stupid Boy at the rehab. He's doing well. They're not talking about it. We have a brand new show, Vipindi Re, the whole bandwagon. They're not talking about it. But they'll just wait for something to, like this story, wait and see the turn it's going to take. Ah, my Obinna ni kureacta kila kitu. Da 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 da.
Hadi sikuwasalimia. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for Coming back to watch my content. I really appreciate you so much, guys. I don't take your support for granted. You are so, so amazing to me. Nawapenda sana. You are so nice to me. Team Positivity, let's stay focused. Vitu kama hizi ndizo hatutaki kuona. Tulisema we want to fight for these two people's brands, Demu wa Facebook and Oga Obinna's brand. That's our business. Hiyo ndo tulisema. That's our business. Now I want to ask you. Ni mara ngapi yake tumeimba hapa? Ni mara ngapi nimeshinda nikiongea hapa about the brand? Huyu Oga Obinna ako na midomo mingapi yenye analisha? Ama ako na watu wangapi wenye wanamtegemea? How many people? Kuna watu ameemploy kwa wenye wanamfanyia kazi kwa nini, kwa show yake ama kwa media house yake Obinna TV Studios. Kuna watu ameemploy hapo, si mtu mmoja, si wawili, si watatu, several people. Obinna ako na watoto wake wenye wanamwangalia, wanahitaji kukula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji kusoma, wanahitaji everything yenye mzazi anafaa kuprovide nini watoi wake. Tukuje Obinna ako na maybe na hawa watoto wa streets wenye anasaidia watoto wenye ameadapt wengine wenye, alafu ako na pia ako na naitwaje? Naitwa children's home. Imagine all these people wanamwangalia. Pia ako na wazazi wanamwangalia. Macho yao yote iko kwa Oga Obinna. Na Oga Obinna anatoa wapi hizi resources za kufacilitate all these things ama za kucater for needs za watu wote wenye ako na wao? Right from his crew, watu wenye anafanya job na wao, every end month anafaa kuwalipa. Pesa anatoanga wapi? Mnataka kucheza na brand ya mtu? Mbona? Mbona mnataka kufanyia mtu vituko? Eti ni challenge. Challenges zingine zinakujanga lakini hizi zitaweka kwa matata. Niliwaambia kunini kutengeneza brand si kitu rahisi. You can take even 50 years to 100 years to build your brand and it can take just one last second. Kitu kama hiyo inaweza mess na brand ya mtu. Hii ni kitu yenye inaweza mess na brand ya Oga Obinna. Imagine kuna mtu mahali anataka kufanya kazi na Oga Obinna alafu akiona kitu kama hii, akiona video kama hii, anaona kumbe this is the other side ya Oga Obinna yenye sijakuwa nikiona the way mimi nimekuwa nikimfuatilia, nimeona like I can work with him. So this is the other side of him. Mtu mwenye alikuwa na intentions za kupatia huyu msee job, anaamua like anaachana na wao. Brands zenye anawork nazo wanafika mahali maybe wengine wanasema kumbe huyu mzee ako hivi na hatujuangi. Wanafanya nini? Wanaamua kumdrop, wanaachana na yeye. So mbona mnataka kufanyia watu nini? Mbona mnataka kufanyia Oga Obinna hivi? Imagine making matters worse, hiyo video iko huko mpaka sahi. Oga Obinna alifanya video, alirespond to that lady ama ali how can I put it? He reacted to that lady's post. Hii challenge inaitwaje? The worst thing I got for my child. The worst thing I got my child. Na hii challenge nimeona watu wengi wanaposti, watu wengine wanapostiwa, imagine innocent people maybe. Unaamua like sasa acha niweke tu hapo juu. Juu Oga Obinna ameshinda akitrend, juu Oga Obinna ni watu kwa mtandao wamemjua hivi, so acha nitafute hii nimwekelee hivi, hii itafanya nini? Hii itamrudisha chini. Atapaint picture mbaya. So that's what people wana work so hard. Ukiangalia that lady alipost hizo videos ziko mbili. If you can go and check her TikTok page, ameziposti mbili. Ya kwanza, by the way, ya kwanza imeenda. Ya kwanza iko around 270K views. Watu 270K wamewatch hiyo video. Ya kwanza. The second one iko na around 37K views. Those are around 300,000 people wamewatch hizo videos. Among these 300,000 wamewatch hizo videos mbili, maybe kuna potential clients wenye walikuwa wameona like Oga Obinna I can work with him, na wakishaona hiyo video watasema nini ama watafanya nini?
Nataka tukue realistic, mniambie hapa chini kwa comment section. Watafanya nini? Brand ya huyu msee ama brand ya huyu Oga Obinna ndo inasimamia bills zake, ndo inamfanyia almost everything. So when you want to mess up with his own brand, yenye ameput efforts hapo, ameweka energy yake hapo, ameweka resources zake hapo kuibuild to a place it is right now, mnataka kumess up nayo. What do you expect? Alafu akichukua hatua vile amesema like atasue huyo mtu, mtakuja kusema, oh, kwani ajui jokes? Jokes. Jokes, jokes na mboka ya mtu, mahali penye mtu anatoa nini daily bread yake huko. Oh, ndo mnasema jokes. You people. Ebu imagine tuseme somewhere mtu amekwambia like next week nataka ukuje unifanyie job hapa. Alafu mtu aende, maybe friend yako aende kwa huyo mtu mwenye amekwambia utaenda kumfanyia job, aende amwambie like, ama tuseme let's give an example, Felicia, nimepata job mahali, nimekuja nimeambia maybe friend yangu ama friend yangu mwenye ananijua ameenda kunichomea kwa the person mwenye nafaa kwenda kuwork na yeye. So mnafikiria ni nini ita happen among these all 300 people, 300,000 people, not 300 people, 300,000 people. Na kuna wengine wako hapo wanasema ni inaweza kuwa ni ukweli, anakuanga hivyo. Ni Father Abraham. Do you know where that name came from? I don't know, I don't want to go towards that direction. Lakini juu mlisema ni Father Abraham akakubali hiyo jina, so you want to pin him down. Yaani mnataka tu mfinyilie kwa ukuta na mgongelee msumari huko, si ndio? Alafu you expect acheke na nyinyi, afurahie na nyinyi. This is so bad. I'm disappointed. Women, I'm disappointed. Niliona mpaka anaitwa nani? Huyu jamaa Miracle Baby. Pia yeye niliona alikuwa amepostiwa mahali. The worst thing I got my child. Eish. Si mdeal na mababy baby daddy zenu nini ina way yenye ni professional maybe, ama I cannot put it. Si mdeal kama mature people. Eish. This is too much. For me, I can't swallow it. I can't take it. Oga Obinna, enyewe uko na roho. Hii industry haitakangi mtu mwenye ako na roho nyepesi. Mumemfanyia mengine yenye mmemfanyia, but this is too much. You have gone beyond boundaries. Mumevuka mipaka. This is not the right way to go. Brand ya mtu, mnacheka na brand ya mtu. Lakini do you know you people, sijui nitawafunza aje kuhusu brand. Sijui nitawafunza aje kuhusu brand. You people, give me your honest opinion hapo chini kwa comment section, but as for me, I'm disappointed. I don't know what I can do. But I think the best way to go, let the law take its course. That's what I can say. Juu hii si kitu nyepesi hivyo. Hii si kitu nyepesi. Imagine this guy ako na watu wenye ana work now. Around, tuseme around 15 people. 15 people, na these people wana depend on him, wako na families. So ukiangalia wakati unafanya calculation, ukiangalia this guy ako na watu wengi, yani ni familia mingi ameweka kwa mabega zao. So mkimess up, anyway, give me your honest opinion hapa chini kwa comment section. But as for me, I wish to see you in my next video. Subscribe to my channel if you haven't subscribed. Like, share, comment, and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. And you guys, before I conclude, kindly, let's style up. To style up, that is it.